Jioni ya leo upo nami Martha Saranga na mwenzangu ni David Nkya. Habari za jioni.
Salama Martha, habari yako?
Poa kabisa, karibu.
Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo. Tuanze moja kwa moja huko Tanzania ambapo chama cha upinzani nchini humo ACT Wazalendo kimefungua kesi katika mahakama kuu nchini humo kupinga hatua ya mgombea wake wa urais Luhaga Mpina kuenguliwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Chama hicho kimesema maamuzi hayo yanaibua maswali mengi kuhusu uadilifu, umakini, uweledi na uhuru wa tume iliyopewa dhamana ya kusimamia katiba, sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza usimamizi wa uchaguzi Tanzania. Sasa ili kufahamu zaidi, hapo awali nimezungumza na mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omar Shaban anayeanza kwa kuelezea hatua hii imepokelewaje.
Tumeipokea kwa fadhaa sana. Hatukutarajia chombo kama Tume Huru ya Uchaguzi au supposed to be huru ya uchaguzi ichukue uamuzi wa namna hii. Sisi kama chama, kama taasisi, tulikuwa tunadili na malalamiko yaliyowasilishwa na mwanachama ambayo amewasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa, na msajili ametoa uamuzi wake kutuletea sisi. Sisi tulikuwa tuna haki ya kuchallenge uamuzi wa msajili, lakini kabla hatujafanya hivyo, cha kushangaza, tume imechukua uamuzi wa msajili ambao kwake umenakiliwa tu na haukuandikiwa, lakini wamefanya maamuzi ambayo hayakustahiki kufanywa. Kwa hiyo tunauchukulia uamuzi huu kama ni uamuzi wa kusigina demokrasia, kutunyima haki kama chama yetu ya kushiriki kwenye uchaguzi ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunauchukulia kama hatua ya kuwanyima wanachama wetu haki ya kuchagua mgombea wa rais wanayemtaka, lakini ni jambo la aibu linaloingia kwenye historia ya demokrasia na siasa hapa nchini kwetu.
Sasa Shaban, hoja iliyotolewa ni kwamba Mpina hajatimiza siku 7 ambazo zinatakwa na chama chenu wenyewe ambao mmeweka kanuni ili aweze kugombea katika nafasi ya urais. Ninyi hili hamkulijua?
Tumelifafanua kwa kirefu sana hoja hiyo kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba sharti la kugombea uongozi ndani ya chama kwa la kutimiza uhai wa wanachama kuwa siku 7 ni kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa chama, uchaguzi wa ndani wa viongozi wa chama, pale ambapo mwanachama anataka kugombea nafasi katika uongozi katika chama, kwa maana aidha anataka kuwa mwenyekiti au katibu kwenye nafasi yoyote ya chama. Na ndio maana ukisoma kanuni ambazo msajili amezikuwa akizirudia, ni kanuni zinataja hivyo vyeo kwenye uchaguzi. Kanuni hizo hazitaji, hakuna mahali zinataja utafutaji wa nafasi ya kiserikali. Ukisoma kwa mfano, imeeleza wazi wazi, ukisoma kanuni ya kuanzia ya 17, 18 na 19 inaeleza ngazi za uchaguzi katika uchaguzi chini ya kanuni hizi ni ngazi ya mkoa, jimbo, kata na tawi, ambazo hizi ni structure za chama. Kwa hiyo tumelieleza hilo. Kwa hiyo sharti hili haliwafungi wanachama wetu waliojiunga na chama na ambao wanataka kupata ridhaa ya chama kwa ajili ya kugombea nafasi za serikali. Kwa nini hatukuliweka hilo? Kwa sababu swala la uongozi katika taasisi, vyombo vya dola, ni swala la uwakilishi wa kikatiba, ni swala la uwakilishi wa kisheria. Kwa hiyo linaendana na haki za kikatiba. Huku kwenye uongozi wa ndani ya chama ndio tunataka uwe na muda fulani ili uweza kujifamiliarize mambo ya chama kabla hujachukua dhamana ya kuongoza ndani ya chama.
Umeelezea vizuri kabisa. Sasa hii ni hoja ambayo inazungumzwa na wengi kwamba nyie mmeliweka ni ndani ya chama, lakini aliyetoa pendekezo hili ama shtaka hili ni mwanachama wenu kabisa. Hili unalichukuliaje?
Ni kuwa na uelewa mdogo wa kanuni, kuwa na uelewa mdogo wa miongozo ya chama. Inawezekana mtu akawa yuko ndani ya chama lakini haelewi, na ndio ulikuwa wajibu wetu kutoa ufafanuzi, na tumefanya hivyo, lakini sisi tumeona tu kwamba kwa sababu msajili alikuwa na nia ovu dhidi ya chama chetu, ndio ameamua kufanya maamuzi ambayo amefanya.
Sasa tayari wagombea wengine wameshaidhinishwa na mamlaka husika kupeperusha bendera za Vyama vyao. Nini ambacho sasa nyie mnapanga kufanya kama hatua inayofuata?
Ninavyozungumza na wewe hivi sasa tumeshafungua kesi katika Mahakama Kuu, Masjala Kuu Dodoma, na tayari kesi ile imeshafailiwa tu. Muda wowote tunatarajia mahakama ichukue wajibu wake kutokana na unyeti na uharaka wa jambo hili kutupangia majaji. Na kwa teknolojia ya Tanzania sasa hivi kesi hii inaweza kusikilizwa hata online, na tumeomba hivyo kwamba kwa unyeti na uharaka wake tusikilizwe, tupewe haki ya kusikilizwa kabla ya muda haujafika. Ni matarajio, sisi tumetekeleza wajibu wetu, uliobaki sasa ni wajibu wa mahakama kuona hiyo dharura, lakini sisi tumetekeleza wajibu wetu wa kufaili kesi mahakamani ili tuweze kupewa haki ya kusikilizwa, kwa sababu hapa unazungumzia haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa.
Mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omari Shaban katika mazungumzo na mwenzangu David Nkya. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeanza zoezi la uteuzi wa wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wagombea wa ubunge na udiwani kote nchini humo. Wagombea wake chama cha wananchi CUF wametimiza masharti, ambapo tume ya uchaguzi imewateua kwa nafasi ya urais Samandito Gombo na Husna Mohamed Abdalla. Humphrey Mgonja alifuatilia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Chama kimoja baada ya kingine kiliingia kwenye ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi kurejesha fomu na kuteuliwa.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepokea fomu za uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kilianza Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Rais Samia mgombea nafasi ya urais na Balozi Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza waliteuliwa.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Kisha vikafuata vyama vingine 16 huku chama cha ACT Wazalendo kikiwa kimeenguliwa kwa kukosa sifa.
Aonane na tume ya uchaguzi yeyote ile ambaye ni responsible ili aweze kujua kuna
Mgombea wake Luhaga Mpina alifika kwenye ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi bila mafanikio, hakuruhusiwa kuingia.
Hatuna taarifa.
Lakini mwana mmechapisha mtandaoni kwamba tume imewazuia.
Hapana, sisi hatuna taarifa.
Sisi tumetoa
tumetafuta kwenye mtandao kuna mambo mengi tu.
Basi vumilieni hapo, tuwasiliane na uongozi, tutawajuza.
Sawa. Tunashukuru
sana. Kwenye kama ni kwenye gari, kama ni wapi, tulieni.
Sawa.
Tuwasiliane na uongozi bwana.
Sawa. Tunashukuru sana.
Mwambie tu mgombea atulie kwenye gari lake.
Sawa.
Yenyewe tulieni, msimpigishe na jua.
Mpina ambaye alikuwa mbunge wa Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi alihamia ACT mnamo tarehe 5 mwezi wa 8.
Asante ACT Wazalendo.
Kisha tarehe 7 mwezi wa 8 aliteuliwa kupeperusha bendera ya ACT katika nafasi ya urais. Katibu mwenezi wa ACT mkoa wa Dar es Salaam Mona Lisa Ndala ndiye aliyepeleka malalamiko kwenye ofisi za msajili wa vyama vya siasa kuwa uteuzi wa Mpina haukufuata katiba ya chama chao.
Kwanza nilishauri viongozi, niliwashauri viongozi, nikawaambia kumpokea Mpina ni kuvunja kanuni na kukiuka taratibu zetu za chama. Kwa hiyo kumpokea tutakuwa tumejikosea na tunaweza kupelekea kukosa mgombea urais kwa sababu hana sifa, tunaongozwa kwa mujibu wa kanuni. Hawakunisikia. Tarehe 14 baada ya kushauri sana na baada ya tarehe 14 kutangaza kwamba Mpina tarehe 15 anaenda kuchukua fomu, nikaona sasa ni wakati sahihi wa mimi kuchukua hatua. Kwa tarehe 14 nikaandika barua na tarehe 15 ilipokelewa na ofisi ya katibu mkuu.
Kwa vyama vyote 16 vilivyoteuliwa, wagombea wote walipewa magari pamoja na dereva ili kusaidia katika kipindi cha miezi miwili ya kampeni. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Ni habari kuu jioni ya leo ni kwamba chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo kimefungua kesi kupinga hatua ya mgombea wake urais kuenguliwa kushiriki katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema Rais Trump ataongoza mkutano mkubwa huko Gaza siku ya Jumatano, huku Israel ikisonga mbele na mpango wa kuliteka eneo hilo. Na mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za nyuklia Rafael Grossi amesema kundi la wakaguzi limerejea Iran na kuwa na mashauriano na Tehran kuhusu kurejea kwa shughuli za ukaguzi wa vituo vya nyuklia vya nchi hiyo. Hii ni BBC.